Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee pamoja? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya hii barabara yenu, si ndio? Nilisimama hapa wakati ule mkaniambia mnataka tukipata nafasi tujenge barabara ya hapa Funyula, na hiyo ndio nimekujia leo. Jumatatu mimi nilikuwa hapa Busia, nilienda nikaanzisha barabara yenu ya kutoka Mundere kule kupitia Ugados kuja mpaka hapa Sioport, alafu nitapeleka ifike Sisenye. Leo nimekujia hii barabara ya kutoka hapa Nangina kwenda Muluanda na Mbutoto Chanja mpaka huko ifike Niendelee ama niendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si hii barabara mliniuliza? Si Waswahili wanasema ahadi ni deni? Si nimekuja kulipa deni yenu ndio tuweze kuhakikisha kwamba Funyula na Busia inasonga mbele. Leo basi ndio nimekujia hii barabara. Mimi nilikuwa hapa Monday, nilianzisha ile ya Mundere ya kuja mpaka Sioport. Nikaenda nikaanzisha ile barabara ya kutoka Nasewa ikuje mpaka Matayos. Leo nimekuja hapa hii barabara ya kutoka hapa Nangina kwenda wapi? Muluanda, kupitia hapo na Mtoto, kupitia pale Kanjala, kupitia huko iende mpaka ifike Matayos. My friends, mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, mumeshawahi kuona maendeleo kama hii dunia hii? Si mulikuwa mmebaguliwa siku nyingi? Nisahihishe ama nisisahihishe? Nisawasishe ama nisisawasishe? Si mnataka usawa kwa hii taifa letu la Kenya? Ndio nimekuja hapa kusema the politics of the past, the politics of exclusion, the politics yenye inabagua watu wengine, hiyo siasa haina nafasi tena katika taifa letu la Kenya. That is why we are making sure every part of the Republic of Kenya inakuzwa. Tunaelewana? Mimi nimesema vile vile hapa kwenu hapa Busia, wale wamama wote wanakaa wanauza sokoni, tunawajengea soko 15 mpya hapa Busia. Mama mboga wafanye kazi mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna mahali ya kuuzia, mahali kuna maji, mahali kuna stima. Ndio mazao yetu ya shambani pamoja na yale yametoka kwa uvuvi tuweze kuyatumia kwa njia mzuri, isiharibike, ndio tuwe na chakula ya kutosha, tufanye biashara, Busia isonge mbele na Kenya inawiri. Nyinyi mnasemaje watu wa Busia? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Ndio mimi vile vile nataka niwaeleze watoto wetu wanaosoma KMTC, wale wanasoma TVET, wale wako university, pia tumewawekea pesa bilioni 3.5 ya Busia. Watoto 6,000 tutawajengea hostels, waishi na wakae mahali wakisoma, mahali pana heshima, ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma sawa sawa. Tuendelee ama tuendelee? Vile vile nimesema ya kwamba tunataka kila mtoto wa Kenya asome bwana. Mnajua elimu ndio inaleta usawa kati ya watoto wa matajiri na watoto wa maskini. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu nimeweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wetu. Tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Tumejenga madarasa 23,000 in the last 3 years. Tumerekebisha funding model ya university ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma. Hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma ati kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Ndio kwa sababu nimesema kwa vyovyote watoto wenu pia wapate nafasi ya kusoma. Ama namna gani watu wa Busia? Leo vile vile hii barabara haitoshi. Leo mimi naenda kuanzisha stadium kubwa hapa Busia. Nimewapatia milioni 900 ya serikali kujenga stadium mpya ya watu wa Busia. Mimi naenda kuanzisha leo, ndio wakati tunasherehekea Talanta Stadium Nairobi, iko stadium hapa Busia. Ama mnataka namna gani? Niendelee na kufanya hii kazi? Niendelee ama nisiendelee? Vile vile mimi nimesema hapa Busia, watu wa Busia walibaki nyuma siku nyingi. Stima ilikuwa inapatiana kama dawa. Mimi nimesema stima watu nyumba 15,000 mwaka huu Tutaunganisha na stima hapa Busia. Tumetoa pesa ya serikali 1.35 billion ya kuunganisha stima watu wa Busia. Watu wa Busia wamekaa giza siku nyingi. Sisi tuwawekee mwangaza, tufukuze giza, ndio shetani hawaje kuwasumbua. Si nyinyi mnajua mahali iko giza shetani anapenda hapo ndani. Tuweke mwangaza, tuunganishe stima, tuondoe giza, shetani hawaje kutusumbua. Wangapi wanasema tuweke stima jameni? Ndugu zangu watu wa Busia, tunaelewana? Watu wa Busia tunaelewana? Mimi nawauliza vijana, vijana hoye, vijana hoye, nataka mnisikize kwa makini. Ndugu zangu vijana, hapa kwa affordable housing iko nafasi ya ajira. Pale kwa market tunajenga iko nafasi ya ajira. Pale kwa hostel tunajenga iko nafasi ya ajira. Kwa hii barabara tunajenga iko nafasi ya ajira. Pale kwa digital jobs tuko na nafasi ya ajira. Pale kwa overseas jobs tuko na nafasi ya ajira. Wewe kijana wa Busia, wa Funyula, kazi yako ni kujituma. Kazi yako ni kufanya nini? Hakuna kazi itakuja kukupata nyumbani, my friend. Lazima ujitume. Si mnaona mimi niko hapa asubuhi? Kwani mnafikiri mimi nimekosa kazi? Si ni kujituma najituma. Sasa kama mimi rais najituma, na wewe si ujitume vile vile? Ama namna gani Busia? Ama namna gani? Si kila mtu ajitume, my friend, ndio tuweze kujenga taifa letu la Kenya. Mnakubali twende hii safari ama mnasemaje? Tuendelee ama siendelee? Tujenge barabara, tufanye affordable housing, tuunganishe stima, tujenge stadium, tujenge na sewa, tupandishe Busia, Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Kwa hivyo nyinyi watu wa Busia, nyinyi watu wa Funyula, ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Si mnajua tulikubaliana chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tuunganishe, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuungane, kwa sababu umoja ni nini? Umoja ni nini? Mnasema tuungane jameni, tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Hebu nione wanasema tuungane, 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 tuungane. Bas, hapo ndio mimi niko. Sawa sawa, hapo ndio mimi niko. Wale majamaa wengine hawana mpango. Si mnawajua wale jamaa? Hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hawana chochote. Ati wamesema ati hawana agenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Ati sera yao na mpango yao ni William Ruto. Si ndio? Sasa mimi nimewaambia jana. Sawa sawa Funyula? Mimi nimewaambia wale majamaa jana, kama mumesema ajenda yenu ni William Ruto, yaani hamuna ajenda ya masomo ya hawa watu, hamuna ajenda ya barabara ya hawa watu, hamuna ajenda ya stima ya hawa watu, hamuna ajenda ya kufanya kazi ya hawa vijana. Ati ajenda yenu ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari. Nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa nitawanyorosha bwana. Ama namna gani? Ama namna gani? Ati kazi yao wanaongea ati oh, unaona William Ruto amekonda, ati sijui. Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia, si ndio? Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mtafute gym mwende mfanye exercise. Ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia. They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert. Ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2?
Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimewaambia wacheni kiburi, I'm trying to help you. Nimewaambia njia ya kukata weight. Sasa nimesikia jana kwa kiburi wananijibu ati wewe sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friends, kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi nimewaambia, na kama mngekuwa mnakula kwangu, vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Ile kitu tu nimewaambia ni kwamba hata mkikula punguzeni na mfanye exercise, ndio mkuwe alert, muwache kulala kiholela kwa mikutano, mnaharibu hewa bure kabisa. Ama namna gani? Hawa watu ni wanyoroshe ama siwanyoroshe? Ni wanyoroshe ama siwanyoroshe? Kama mnaletea mimi kisirani, mimi nitawabebea. Ama namna gani? Hawa watu walisema hawana agenda. Mimi 1% of my time I will deal with you. 99% of the time nitafanya barabara, nitafanya affordable housing, nitafanya market, nitaunganisha stima, nitapanga Kenya, Kenya isonge mbele. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nasaidia hawa watu at least wawache, wapunguze kulala, wapunguze mambo ya weight, ndio at least wafikirie pengine wakapata agenda kidogo tupate kushindana. For now they don't have any agenda. Ama mnasemaje? Wangwana wa Busia, mnasema tuendelee pamoja? Tupange mambo ya maendeleo. Hebu wale wanasema tupange maendeleo, nione tupange maendeleo, tupange maendeleo. Mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa na Paul Otuoma, gavana wetu wa hapa Busia, atusalimie.
Sisi tuko wapi? Sisi tuko kwa tutam. Tuko hapa ama hapa? Huliano ama ano? Chibiri chibiri. Chibiri chibiri. Mheshimiwa Rais, tunatoa shukrani sana. Tunatoa shukrani kwa sababu vile umetufanyia kuanzia kule Budalangi, kule Ruambua, Sioport, Bukiri, hapa hii kwenda Muluanda. Na Muluanda border post pia nilikuambia nataka ifunguliwe hiyo. Hiyo border post. Tumeelewana hiyo? Silami inaenda huko. Ile imebaki sasa ni kufungua tu mpaka. Lami tayari imeenda huko. Na hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa. Ikitoka hapo vile mheshimiwa amesema inaenda moja kwa moja inapita Matayos mpaka Nasewa. Sasa ile watu wetu watakuwa natoka huku unaenda Nasewa kufanya kazi, barabara ni nywe nywe. Ukipeleka samaki yako, ukipeleka mboga yako, barabara itakuwa nywe. Masoko ile yetu pale, mumeelewana? Hii masoko pia inaenda kumalizwa. Na sisi Mheshimiwa William Samoei Ruto, umekuwa rafiki wa dhati. Jana juzi mheshimiwa wako alisema kitu, sijui kama ilishikwa vizuri. Alisema ile miaka ya ameishi hii dunia hajaona vitu kama hii, Busia ingekuwa imeenda mbali.